وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Sisi watu wa Sunna tunapinga ule mfumo anaoombewa rais au viongozi wa nchi hauendeani na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfumo wa kwanza, kuweka siku maalum kwa ajili ya kumwombea kiongozi wa nchi halikuthibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali kiongozi wa nchi anatakiwa aombewe siku zote, kila siku, katika minasaba mbalimbali. Kwenye swala zako muombee kiongozi wa nchi, kwenye shughuli zako umekutana si nini, muombee kiongozi wa nchi. Dua ya kumwombea kiongozi wa nchi haiwekewi siku maalumu wala mkusanyiko maalum. Sisi tunapinga hapo, na ulama wamejibu katika fatawa zao, la yajuzu takhsisu duai biyaumin wa makanin muayyan. Ingia katika fatawa usome Sheikh. Haifai kuomba dua kuwaombea viongozi wa nchi au dua yoyote ile kuihusisha na siku maalumu au na wakati maalumu au na mahali maalumu. Viongozi wa nchi wanafanya kazi masaa 24, kwa wanahitaji tuwaombee dua masaa 24. Hiyo moja. Lakini pili, ile kutangaza dua, kwani dua mpaka tuitangaze, tuite waandishi wa habari waje na makamera hapo, tunamwombea rais. Jamani, dua mpaka iwe hivyo? Hakuna mfumo huo. Tena dua nzuri ni ile ambayo utaiomba Muislamu kwa faragha, lakini dua ya kuitangaza waandishi wa habari waje wapige mapicha, ndani yake kunaingia ria, na ria tubtilul a'mal, ria inabatilisha mambo yote, inakuwa sio dua hii, kuna malengo hapo. Kiongozi aone kula, mashallah, Sheikh fulani kaniombea dua bana. Siku ya pili bahasha hiyo imeletwa, ndio hicho tu. Dua ile khalis ya kiuchaji Mungu, aombewe rais usiku na mchana. Popote unapokuwa, muombee rais wako, muombee viongozi wako wa dini. Lakini ile sifa sifa ndio inafanya sasa watu wanakwenda kutamka maneno ya kufuru, ili aonekane mashallah, namuombea rais dua maalumu kwa jina la Yesu.